Number of this car just we hizi gari nyingine mpaka kukaa wide, but look at this, it's hot inside. Yeah, look, the seat is adjusting itself. Oh mama yangu, where is the starter? Where? Hii video ni hapa, twende kwenye magari sasa ya kawaida, na baada ya hapo twende kwenye ploti ambayo ya vitu vya ujenzi, vitu vya ujenzi na za kufanyia baadhi ya kazi nyingine ya ili tusichoke na hii sehemu ya hapa. Nashukuru sana, asante sana. Mimi mtanipata kwa jina la Sport Nami kwa YouTube yangu, SPORT space NAMI Sport Nami, na vile vile utanipata kwa TikTok, napatikana kwa jina la RT. Hiyo ni ambayo ni famous na kila mtu anajua kwa Canada by using that name RT. That's the name you can get me in TikTok. Na Instagram utanipata mimi kwa Thabit RT. Ukija kwenye Instagram utanipata kwa Thabit RT, na ukitaka email yangu basi nitafute kwa email inayoitwa Kaponda KPONDA Kaponda RT 2@gmail.com au Kaponda RT gmail.com. Kaponda RT K P K A P O N D number 2 RT RT number 2 then gmail.com or KAPONDRT gmail.com. Hizo ndio platform ambazo unaweza ukanipata kwa masuala mengine yote. Usisahau kusend comment yako, share, like, subscribe this video. No, if it's not you, maybe your brother, your uncle, he is looking for the heavy equipment vehicle, good brand. You know, you can get some stuff in China, but the good brand which is you can work for muda mrefu bila kuletea matatizo. Basi mnada huu unaopatikana kwa jina la Rich Brother, utapata hivyo vitu vyote ambavyo ninavyokuambia na unavyoviona hapa. Kwa hiyo na video nyingine inayofuata tunaenda kwenye magari na madogo madogo, plot ya magari ni kule kama unavyoiona yeah. Kama mnavyoona ziko nyingi sana hizi hapa. Kuna freezers, kuna zile kule tu za kawaida, ni nyingi nyingi sana yeah. Nataka niende upande wa kule, so tukimaliza kwenye hizi ma truck haya, then I need to go on the other side, lakini hapa tulipo ndipo sehemu ambapo mtu anaweza ukaja ukaanzia maisha. Hivi naweza nikapita hapa kweli, inaanza kuanzia maisha kwa ajili ya kutafuta ugari. Kwa hiyo kuna vitu hapa unaweza ukaja ukaagizia hapa kufanyia kazi hapa hapa North America, pengine ukapakia kupeleka Afrika na different place. For example, tukiangalia kama hizi ni truck ambazo unaweza ukafanyia kazi ukaiajiri mwenyewe. Hii ina dock nafikiri, inashuka hii plate zote mbili. Nice, very very good. Si umeona ilivyo hiyo ndani, unapakia mizigo, una supply michele, unga, sukari bila kuroa. Tuangalie mbele mashine iko vipi. Hii inaweza ukaipata hata kwa dola 15,000, maybe less, mnadani, who knows. Hii ni eneo kubwa sana, huko kuna flat. Kwa ndugu zangu, hili ni eneo ni kubwa sana, kule kuna matankers, ni eneo kubwa kubwa sana. So nitoke hapa saizi. This is a big number, you know. The car is no accident. Look, is not really bad. It's looking good. You can see, you go around and see the car, the machine, you hear how it's running, the doors, all doors are working. See, it's good. How you open here? I don't see it where you can open this. It has a reverse camera. This is how you open on the back. Is there anywhere to press one of the old Jeeps, guys? Because I don't see where you can press it to close the car. You have to close the just like that. So that's a Jeep. Here we have a BMW, BM, BM. Here we have a Lincoln. Let me try to ride, not ride. I mean just to go into the Bimo.
Bismillah. This is very close to each other. Wow, look how it look like inside. Wow, this is a crazy, man. Oh my God. I never ever, first time life to ride this car, this type of car. Don't shock. It is what it is. Yeah. How you start this? You just hold and start it, break it. I don't know. This is key, like I press the key. One. I don't know. Oh, you press the key, then you press start. Oh, you press the key. This is the key. I think key can come out. Then you press the start. And this is for the security. For the security. And look at the stick. Look at the gears. Look at the gear. Pop. Pop. What does it show me here? Two. You can see from here. One. Drive. Neutral. Wow. Drive two. Where's the parking? Oh, it's moving, yo. It's moving. And this is the parking here. I don't know. So where's the neutral? Neutral. It's a reverse. It's a neutral. Now the car is a neutral. Wow. Anyway, guys, turn off. So when you turn off, probably is applying automatic on the. This, the sound is need a service. I can hear the sound of this. Now let's go to navigator. No, navigator. Aviator. Sorry, Aviator. Oh, this is this Mercedes or what? Oh, 4MATIC. 2.0. Look good. Lincoln, guys. Lincoln. Hey, man. Hey. I cannot say like I never having a ride on Lincoln. I had ride once. Hey, the door is, this one is locked. It's locked. Oh, I don't know how to open it. It's locked. How is it locked? Need to test it and see it how it's working. Sina hiyo namba yake hiyo hapo, interest. Just follow up. Okay. So let's continue. This is what? B what, guys? I don't know this car. I don't know much the name of the car. Look at this. B something. Wow. You can see from there. That's a Honda. I like this one. Economy. Look at this machine, guys. Is this able to go in? Wow. Very luxury. Look at how it look like inside. Luxury. Look, look. Whoa, whoa, whoa. But most of the cars are smell dogs. Ah, mama yangu, we. Let me put my camera first here. Let me I could drive Jeep. Kunanuka mbwa. Lakini hii ni Jeep. Kitu hichi hapa. Hii ni haina ufunguo sasa. Ni button tu nafikiri. Hiyo inafuna press button. Where the start? I can see smell so bad. Smell dogs inside. Stinky actually. It's stinky. Look, that's a button. One button, one shot. Look at the sunroof. Here. See the engine. Oh, this was the owner was Indian or just open the radio?
Gun gun gun.
Oh, I don't want to copyright. It's a sunroof. Oh, there's a heat on the top, no light on the top. How do you open this? I don't know. It has a sunroof. This is the car here. It runs how many kilometers? 183. Yeah, imetembea 180,000. Jeep safi kabisa hiyo, ina Bluetooth na nini.
You're on North I-87. Connect I-95 West.
See here, guys. So you want to know the number of this car? Just Don't need the key, keyless. Just let me show you the number. And I'll show another car here, guys. RB Brother. Googles. Muhimu kujua hiyo number. So this is RB Brother, or you can say Ritchie Brothers. That's where I am. Yeah, yes, I'm here today to showcase, show people what's going on in here. Hii ni maeneo ambayo yanafanyika minada ya vitu mbalimbali. Video ya mwanzo tumekwenda kwenye heavy equipment, tumefanya test ya matruck na some of equipment, heavy duty. Some of them first time for me to ride them. I never enter inside. Huu sasa hivi ni mnada wa magari. Look, a Jeep. Hizi unaruhusiwa kufanya testi, ukaangalia mashine inafanya kazi vipi. Hizi ni Jeep. Kama hello, hello, hello my people. Welcome, karibu, karibuni tena. Karibuni kwenye YouTube channel yetu, inapatikana kwa jina la Sports Nami. Leo tena tuko hapa kwenye mnada mkubwa sana unajulikana kwa jina la Ritchie Brother. Tumetoka katika section ya video number 1 kwenda kaiangalia kama hujaiona. Tupo kwenye video number 2, maeneo ya kuangalia magari peke yake. Haya ni ma GSM, GMC yapo hapa, yako aina mbalimbali, yanauzwa mafodi. Kama uko interest, ingia kwenye website inayoitwa Yo, this seat guys, this seat. Wow. Look at this. Mama yangu. Wow. It's in the parking, in the parking. Where is the key? There's no key. Someone break the key. Key, someone cut it. Look. The key is not here. Maybe someone want to come and buy this. So I have to take out the key so there's no one can test it. It has a sunroof. Guy, let me show you what I'm talking about. Talk about this machine, man. Look at this machine. Look at this, guys. Look at this. Ah, mama yangu. Can I have some picture there? Just want to have one picture. This, it will be on my... Wow. Wait, wait, wait. Mercedes. Yeah, hawa ni madila wanatafuta magari ya kwenda kuuza. Wanaingia kwa mnada, wananunua, alafu wao wanaenda kuuza. Yeah, kitu hichi hapa.
This one is good.
Oh yeah? Oh, look at this. He said this one is good. Look at the Mercedes Benz. It has a call in here. You know, I don't know what is this one for. Oh man, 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 man. Hey, hey, hey. I am Marwa, not just you only. We both on the same. Oya, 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 oya. Look at interior, guys. Ui. Hizi gari nyingine mpaka kukaa hizi ziko special kwa watu warefu. Mama yangu. Leo kazi ipo hapa. But it has a sunroof. This is a sunroof. Doesn't look like a sunroof. I like the way how it look like inside. How you start this? From here. Oh, no batteries. This is the starter. Jaguar baba. Wewe. Ah, kama Serengeti. What is this? Is the key. This is the key. You can start it from these keys here. Open and close. It's coming with the two keys. Two keys. But I think they disconnect the battery, so that means car cannot be locked. Here you can charge your phone. You can use SD card. Look at the back. 5 passengers. Jaguar. Okay. Yeah. So let's get out. Let's go to the Mercedes, man. Why not? Let's go into the Mercedes Benz. Why not? Why not? I cannot ride the Mercedes in here. Yeah, those people, they are not wide, but look at this.
It's
It's hot inside. Yeah, look at the fiber. Wow, whoa, whoa. I don't know how much gas of this one. Look at this.
Who was driving here? Hakuna makombo kombo humu. Hujaacha kitu baba. Tazama hii seat. Zimekatwa katwa waya, fungua hapo, waya zimekatwa. I don't know why. Ene. Almarehemu. Angalie. Hii inafunguliwa vipi nyuma jamani? How can you open in the back? Oh, batteries are always here. That's the batteries. Yeah, and this, oh, is this a hybrid or what? Because that's a batteries. This one is batteries. Another battery maybe can fit it in here, something like that. Look like it's hybrid. Richie brother. Anyway, let me take a walk again. Maybe we'll find another amazing car here. Ah, yeah, Mercedes Benz. Mercedes Benz. If you want to bid on Mercedes Benz, guys, this is the one here. 6.3. Ah, mama, 6.3. Ah, hata sikushauri. Kitu hicho hapa bwana. Kitu hicho hapa. Utaua gari, umeingia tunapiga moto. Mwindi bwana, utaua gari. Yaani hivyo. Ah, mambo haya hapa sasa. Ah, double C, double C, double C. Lakini sasa hizi kamba za nini hizi? Oh, ndo design yake hii. Hauna start kwa kupitia hapa. Injini ikoje huko ndani? Ah, kitu hicho. Kitu hicho baba. Tuangalie inside ilivyo. Oh, angalia huko ilivyo. Tazama mashine ndani ilivyo hii. Hii inaitwa Old is Gold. Twenzetu kwenye 4MATIC. Let's go on the this mwindi kishatoka kwenye Mercedes Benz. So tukitoka kwenye magari, maybe video hii tutaunganisha na maeneo ya hapa, tuangalie baadhi ya vitu vinavyouzwa hapa. So soon after the car we can go to see some of this stuff here. What this is Toyota? So forget about Mercedes. You guys want to go Mercedes or Fiat? This is a Fiat, man. What's car this? Jaguar. I think Fiat. That's when I see red Jaguar. Jaguar brand new. Hey, look at the number. Follow up this number, yo. 1248. Brand new, man. Brand new Jaguar. Ooh wee. Ooh wee. Ay, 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 ay. Hey, look at the interior. Show you some cars in here. Now let's just go. Forget about those trucks over there. Let's go to the other equipment, because we don't have much longer to stay on this video. I need to change the, I want to go to my GoPro. So this is the fences. See, this is a, it look like a fences. Yeah, there's some equipment here. Kuna vitu vya construction. Sijui hizi waya za nini, nafikiri fence, ma cupboard. Yeah, kuna mbao. Mbao zi already treated. Zishatiwa madawa, ziko vizuri. Hichi hapa ni nini? Ilikuwa makaburi haya. Hizi ni okay, ni kama shading fulani hivi. I don't know, maybe for the, what they say in here, Starbucks, safe tap, scroll together, whatever, whatever, whatever. And then yeah, so you have some shading, have some shading. Hizi ni, what is this? Is it plastic you put on the ground or iron sheet? Oh, construction stuff materials. You know, our land here is sinking too much, so you can sometimes you are working on the ground, you have to use those stuff to Avoiding sinking. I don't know what this machine here. This one, people they say is very important, but believe me, I don't know much about some of other stuffs here. Sijui. So ni bin. Hapa kuna mashine nyingine za aina, kuna vitu vingi sana jamani, vitu vingi sana. Leo nimekuja kuwaonyesha tu yalikuwemo. Hata na hii pia unatumia kwa kutengezea floor. Hizi ni za digging. Ukiwa unataka kuchimba maeneo mbalimbali natumia hizo. Kwa mengine hapo kule, kwa mengine ziko kule. Haya, tukitoka hapa tunaingia kwenye block hii hapa. Hii video nitaifanya short guys. Baada hapa nitakaenda kwenye GoPro kwa sababu sina charge ya simu yangu. So sitaki kukaa muda mrefu hapa. Nikuja na wenzangu, I don't know where are they. But sitaki kukaa muda mrefu hapa. Kuonesheni kidogo vitu vingi. Vitu vingi, ardhi ni kubwa sana, kuna mambo mengi sana. Hujui hata uanze wapi, hujui kamera upeleke wapi. Utadokoza tu kidogo kidogo basi faro. Sasa tunakuja kwenye majenereta. Hizi hapa ndo kwenye maisha sasa. Hapa kwenye vitu vidogo vidogo, hapa ndo kwenye maisha. Kama sasa hivi Zanzibar kuna Tanzania in total kuna matengenezo mbalimbali ya nini. Angalia generator hii. Kuna matengenezo ya nchi inatengeza, kwa kuna lot of construction, vitu kama hivi vinatakiwa unakodisha na unatengeza pesa yako nzuri tu kwa makampuni, na depends wanataka umeme wa aina gani. Where you operating this machine? I want to know where you can operate in this. This one. It's break a little bit. It look like a new actually. I don't know where the switch is. I open all the doors to see if I can start it. Ziko za aina nyingi sana. Kuna kila aina ya generator na inakutolea umeme wa ngapi. Hii ni 220, 110, 110. Hapa unaweza kupata welder, sijui mambo ya welding nini, mpaka 240 unapata. Hii kwa ajili ya taa kwenye construction za mabarabara zile. Hata kama kwenye kuna maharusi basi unatumia hizi kukodisha watu. Ukiwasha moja hiyo kwenye maharusi, we sahau. Hapa kuna makompressor, hizi ni compressors. Haina betri, mashine imechoka nayo. Where's the batteries? Battery is here. So what's the problem is? And how much power I can offer you? That's I think 210. That can offer you 210, and how much? This one I don't know. I can't see power. Somewhere maybe it's off. You can turn on. I don't know. It's like an old machine. Always go with this Cooper. Go with these machines. Those are old machines, are not really good to go with it. Always try to go with this. Cooper is good brand. This guy is keeping tested or working here, I don't know. Dual, single. Look, single, dual, terminals. This is a key. How you start it? Wow. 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 Here you can charge what? I don't know what is normally. What's this? Welding regulations. But you can use this for the welding too. DC 400 MP. I don't know much about this. This is maybe compressor. I don't know much about this, guys, for sure. But Tire. Let me show you the bid number. Mashine iko vizuri, iko poa kabisa. Mbona sioni ile bid number? Stop. Hey, right away, ime click again. Ime kick over. Yeah, this is 11 11 3. 333 1113. Yeah, so hizo ndo vitu vya kuviegesha kwa vya kuwekesha nyumbani kupeleka kwa ajili ya hata hizi forklift saizi pia kuna mawarehouse mengi, unaweza kutumia hizi mini walk, you can use it. Yeah, so majenereta mengine yale kule. Yeah, hii ndio mambo sasa mimi nafikiria kutafuta hii moja hii. Hizi mambo ya garage, ukifungua hizi garage za kileo kabisa nyumbani, unaweka hizi vitu, tafuta sehemu hata nje ya mji huko, unatengeneza garage yako kubwa. Si umeona jamaa huko walipokuja, tumewafuata huku kilomita ngapi? 6.3 inch. If you give me for free, I'll say no. No, because I have a 3.5. Hey, I'm so tired with it. Gas. What about this? So now let me show you guys how you start this. This is a starter. Always you put in here. You push pedal, you hold it. Hear the sound now. Heavy engine. No, he says this is not good. Even the car is shaking. Of course, maybe someone is calling me. Wait. I don't know who was calling. So what I can say, hii gari mpaka ichanganye ndio utaijua kama vipi, lakini sikia pipe hiyo. Tuanze tu mbele kwa mbele. Angalia steering, look at steering, inajiadjust. On the same rail I am Marwa. The seat is really far. How can you set up this seat? Let me set up the seat. Mercedes Benz. Is this allowed to drive over? Can I drive? Just drive around, drive around, drive around. Oh, hey, 4MATIC. Yo, Mercedes is everything. Look at the keys. Look at the key. Hey, Mercedes is everything, yo. Look at the steering. Look at the steering. Ooh. Oh, the seat is adjusting itself. Oh, mama yangu. Where's the starter? Where is the starter? How can I start this car? How does this guy start? I don't know, man. Oh my God. I don't know. I can't see the starter. Oh, look at the GPS. You can put your name and everything there. I'm looking for the starter. How did the guy start this? This car. Where should I press it? Vitu vingine muhimu sana, nafikiri brother yangu anapenda sana hivi vitu hivi hapa. Hivi brother yangu anapenda sana. Wacha niangalie bin number na nizifuatilie kama naweza nikabid, ingawa pesa sina, ila where is the bid number? I can't see the bid number. Why? Is this goes in one bin probably? All of them in one bin. Hizi hapa ni cheni, sijui bin number hiyo hapo. Unachukua zote hizi hapa box sita, na hizi hapa bin number yake iko hapa. Si mara zote hizi ni moja, sio ni bin number. Yeah, ama imetolewa ama haijawekwa sijui, I don't know. So hizi cheni na believe brother unazihitaji hizi, yeah? Na hizi sio mchina, hii ni brand safi kabisa. Si umeona? Kuna hizi hooks, kuna chain hizo, kuna hizi ambapo kuna heavy duty belts. Oh, I wish this is what you needed. Hapa kuna ma nini hizi? This is a water pump. It's a water pump za visima. Namba yake ni hapo 4983. Kitaka kubid water pump za visima na hizo zinaendelea huko, lakini pia kuna hizi ambazo hizi sasa unatumia kwa kutumia kwa nini? Construction.
Betri imekufa. Betri imekufa. Yeah. Hizi za kushindilia. Hizi ni mashine unatumia kushindilia, unakodisha nyumbani. Hizi forklift is not a big deal, but pia kuna water pumps. Kuna water pump hizi hapa. Kavu hizi kwa mtu mwenye kufanya bwana hii imetoa maji hapa. Oh, kuna mtu amefungua hii. Imetolewa, imeingia maji, imetolewa nini? Imetolewa ile what they call it, ile plug. Imerusha maji mpaka kwenye miwani yangu. It's okay. Yeah, it's okay. Tuko na wenzangu hapo kule. Nimewaona sasa hivi kwa mbali. Abedi! Abedi, yes. Original Abedi yuko hapa leo, anaitikia mwenyewe, huyo ni original Abedi. So wale wapo kule, wacha sisi twende. Hii ya kufanyia nini mashine hizi hapa? Wacha twende hivi kidogo kwenye boti, alafu tutarudi huku. Yeah, tunakwenda hivi kidogo. Hii ni hizo za kushindilia floor. Hii ni ya kuma, hizi mambo ya American life. No, forget about those. This is what you can invite to invest in. Hata maneno hayaji. Wenye matruck hizi zote wanatumia filter. So we investing vitu kama hivi. What is this? Look like a drone. Nyumbani ni kitu cha maana sana. Hii nini tena hii? Nakia floor ya kupigia plaster ya nini hii jamani? Mbona ipo kama pikipiki? Sifahamu. Oh. Oh. So you just push like a grrrr, grrrr, brake and it's vibrating and it's like in a ile nyumbani kushindilia ile. So you can go this way, you go on other side. No, this is a two. Oh, okay. So just one like, oh, okay. Oh, this is a two. I thought this is one. I was like, what's going on? Hope it doesn't throwing on me. Forget about it. Sijapata kuona hii nzuri kwa sababu hata sijui kama Afrika ameiona, sijaiona katika wanakodisha kodisha wale, lakini maisha iko fresh. So unaweza ukatest hapa, kaangalia, napiga moto, unapata adjust kidogo. Hii ni safi sana kama kuna mambo ya kwenye majumba yale kushindilia. Biashara ndio hizi za kuwekeza matenki haya ya reserve ya mafuta. Kama mtu ana kampuni yake anataka kulitenki ya mafuta, mafuta yamekuwa hali sasa, akishuka bei mtu anakuja kununua. Hii engine transmission hii ya transformer transmission ya nini, ya truck maybe. Vitu viko vingi jamani, there are so many stuff in here, a lot of stuff. I don't think if I can able to show you guys everything. What the mountain over there for? Another hizi ziko nini kwenye hizi boxes? I don't know. Let me see it in case kama utajaribu, try your lucky. No, there are so many garbage. This is a blowout drill. It look like a heavy duty drill. So yeah, a lot of stuff. So hizi pale ni guys, kuna vitu vingi sana sitomaliza, isipokuwa tu twende kwenye boti kidogo hapa. Tuwe kwenye boti. Let's go and see the boat because you remember we are living on the island. We are living on the island. So in our daily life we must face in this using a boat by fishing and the transport. Now luxury boats are here. If you are interested, I don't know, should I show you the bid number? Bid number. So where can I test this now? Oh man, the boat, Charlie. Oh, I can plug in here. Very good. Look at inside. To go inside from here. But there's a tent. You have to go in the tent, stuff like that. I don't have a time for people. They already went there. Is anyone here? Wow, people, they went there. Look how it look like inside.
See? Two passenger, no, four. I mean three and four. It's look good, so not too bad. Another one in here. Yeah, the outside engine. This is inside engine, inside engine. This the one is outside engine. Heavy, heavy, heavy. Problem, no seat. So making a business with this challenge, and the engine is very big. Another one here inside the engine. The engine is messed up. It's not there. So this, of course, you can get in a good price if you have the engine. So you will enjoy with this. Oh mama, yeah. Oh, look at inside there. Let me take you guys inside and see. Mateo, come and save me right here. Hola, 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 hola. The steering is not there. This boat is gone. Hey, look at this. Careful with this thing. Careful. But this boat is gone actually. Yeah, this is gone, man. Wow. Feel like you're in Forodhani. Ah, life in the beach. Ah, that's what I'm dreaming. I will dream forever. I don't know, God. Save my life, me. Give me what I want before I die, God. I swear, my God. Look, you're on the beach, Kizingo, unapita kule. Ah, tena unasimama sasa hapa. Unasimama hapa. Cha, steering ile. Yaani kitu kinakwenda ile. Oh man. Ah, lakini usije ukampakia mwingi yako. Nuksi. Angalia ndani, hakuna vioo ndani. No toilet. This doesn't have any toilet, no beds, nothing. You can just rest over there. Mine was better than this. Because the one we had it, I mean, my wife bought, it was better than this. Oh, mine is mine. It's my wife bought. It used to be good. It has a bed to sleep inside. Yeah. What is this? A storage? Oh, storage. Okay, guys, let's go down now. Why most of this stuff, when you go down, you have to go in rivers? Now back way. Ooh, was there? Anyway, so let's go to the other side. For now, we can pause a little bit. This is the normal stuff. Squid, squid or squido? Sea dog. Oh, sea dog. Okay. Is this working? This is a starter. Oh, it's click. I never try this. That's the number. If you want to bid, try. You are lucky. Hopeful gonna end up this video anytime soon. That's another water pump machine. If you do farming, irrigation, that's what you need it. I saw one machine here. I wanna go for it. Red Deer. Okay guys, hii mashine reposit. Hii mashine ya inaitwaje? Irrigation, sijui utapia mlo, sijui mashine utapia mlo hii. Haya guys, kama unavyoona mambo ni haya hapa. Sasa mambo ya hii nifikiri narusha maji. Nifikiri hizi tundu zinarusha maji eh. Kumbe I don't know, maybe inatoa weeds. Yeah, look like if it goes like this, then if there's any weed, any kuna majani chini inachukua, inafukua. Kama inafukua ama hii ukitaka kutia mbegu sasa ifukue alafu imwage mbegu, sijui, sina nilolijua hata moja. Mwanzo nilifikiria hiyo utapia mlo, sijui kumwagilia na nini, lakini naona sijawahi kuona mashine kama hii. Hakuna maelezo zaidi isipokuwa ni hiyo hapo na nyingine hii hapa, ambazo hii kama unalima inapita chini inatimua timua, kutimua timua. Na hata Trekta inaweza ikatumia, lakini iko juu, hii ni ya connection yake. Sasa ningesambaza trekta, kwa hiyo itakuwa na mashine yake special ya kufanyia hizo kazi. And they are not ones, there are many in here, even that one over there. I don't know what about this and this here. So okay, so we're gonna end up our video, guys. This is a heavy equipment here, heavy duty equipment, and I'm feeling tired to walk. We went to this side here. Yeah, we came from there, right? And another block right there. Let's finishing from this end of this block here. I think this is the end. Oh, so this is hii ya mashine ya kufanyia nini majamani? Hii ya kufanyia sandi, ya kutoa sandi na mchanga na nini sijui, I don't know. I don't know. Look like, yeah, like this one here. So una grind it, then after you grind the ballast, then the rocks, then they can just go here, the sand will go another way, stuff like that. Yeah, as you can see it inside here, lot of sand, you see, and ballast. So hivyo vitu vya kusagia sagia kokoto na kuweka mchanga huku kokoto huku, ndio mashine hizo ambazo watu wanatumia. Hey, congratulations if you can hear this video. Tell your man, tell your guys there's a machine here. If you want, he can make order to us so we can send it to him. He can even go on auction by himself, purchase it, doing finishing all the making all the calculation, then yeah, so we can send for him. Anyone who wanted anything here, interest, we can follow up. Water pump, I mean the hose. I didn't go there, I think, but for now, my people, let's end up this video here. Just came all the way here. Why? Because there's something they have it, which we need it, and you have to come, you have to follow. So hata ukifungua hizi nyumbani garage, watakuja tu kama service yako ni nzuri. Next time. Anyway, bye bye. Bye bye. Or they say bye bye. See you guys next time. I think a forklift charger. Okay. And I want to ask you guys to continue, show love, support our YouTube, share, like, subscribe, and the road to success. And remember always, success doesn't come from one person. Always, sometimes people, they have to work as a team for the achievement, for the success. So always, guys, let's be together, let's support to each other. Last time I was dreaming about having this type of cars for business, actually, for business purpose. I was thinking about starting the tourist business in Zanzibar. For example, like take a tourist to the what's going on here? Yeah, so take it kuchukua watalii Forodhani ama maeneo mbali, kuwapeleka Forodhani, kuwapeleka maeneo mbalimbali ya Zanzibar. Kama sasa hivi maeneo ambayo nilikuwa nafikiria sana majumba ya Mjeru ambayo yashavunjwa, lakini kulikuwa na memories pale ambapo sasa hivi memories zimeondoka, zipo tena. So kulipaswa kuwachukua wageni na kuwapeleka kule waenda kaone maeneo ya kama majumba ya Mjeru, Mao Zedong, hata Mji Mkongwe pia ulikuwa unahitajika na watu kwenda na kuona mji ulivyo. So nilikuwa na plan ya kutafuta golf cars, ni moja kama ni hizi design hii, lakini pia zile ambazo watu wanapanda nyuma. Hii unapandisha mtu mbele, lakini ile ambazo watu wanapanda nyuma unazungusha Mji Mkongwe na kupata permit. Ila Kila kitu lazima una foundation, kutokana na hali ya uchumi ilivyo, hali haikuwa hali. Mipango ilikuwa ni kuwa na sea taxi boat, tukiacha zile za kupeleka visiwani, lakini za kuzunguka pale pale Zanzibar, pale pale kwenye Unguja pale sea taxi, na watu wana booking kwenye round ya sea taxi pamoja kuzunguka mji mkongwe wa Zanzibar, mji mkongwe wote ndani kule. Sasa kuna maeneo mengine watalii hawezi kwenda, ila kutokana na hali ya uchumi, economy, mambo hayakuweza kuwa. So it is what it is just now. Hey, there's a highway here. Yeah, so mambo hayakuweza kuwa. Anyway, wacha tumalizie hii video yetu hapa. Nashukuru sana, asanteni sana mtakaojitokeza kuangalia hizi video zetu na kusupport. Kumbuka share, like, subscribe to our YouTube channel, to any one of you knows. We go by the name of Sportnami. And guys,